Waziri wa hivi punde zaidi wa utumishi wa umma Justin Muturi amemrushia makombora mazito Rais William Ruto, akimrejeshea maneno yake kuwa hafai kuwa rais wa Kenya sababu ya kile anachosema kuwa ni ulafi wa kujilimbikizia mali kupitia zabuni za serikali, mbali na kuwa ndumakuwili.
Mtazamaji, Muturi ambaye Ruto alimfuta kazi kwa kumgomea amesema kwamba Ruto amegeuza serikali kwamba ni uwanja wa mtu mmoja, asemacho ndicho kiwacho. Tuipate sasa taarifa hiyo na Laban Shaban.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kumtaja aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma na mwanasheria mkuu Justin Muturi kuwa si mchapakazi, Muturi amemjia mkuu wake wa zamani kwa meno ya juu.
I think William Ruto is actually unfit for the position of President of the Republic of Kenya.
Na hatua Ruto kusema kuwa dhima ya wanasheria ilimshinda Muturi wiki iliyopita, anajua kuikabili mbunge huyo wa zamani wa Siakago. Aliendelea kumrushia Ruto makombora ambaye mawaziri wake walimwogopa eti kama ukoma. Madai haya yanaweza kuongezewa ushahidi na kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliposema kuwa alikuwa katika baraza la mawaziri waoga. Katika kipindi cha asubuhi NTV Fixing the Nation, aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa alikuwa na maneno makali kwa aliyekuwa bosi wake. Alipoulizwa iwapo rais ni mfisadi,
When I watch William Ruto sometimes talking to members of cabinet and to see him say, "I do not want to see corruption in my government." Then I start wondering, who is this talking?
But is he corrupt? Examples aside.
Absolutely.
Okay.
Very. Yes, irredeemably corrupt.
Okay.
Katika msururu wa cheche kali kwa takriban saa 2, Muturi alimnasibisha Ruto na sakata za ufisadi za Adani na ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer, akisema mambo bado, ataachilia fataki zaidi siku zijazo. Kadhalika, Muturi alidai kuwa mnamo mwaka 2023 wakati akiwa mwanasheria mkuu, Ruto alimpigia simu akimtaka kutia saini mkataba wa dola bilioni 1 katika uwanja wa ndege wa Dubai alipokuwa njiani kutoka kongamano la tabia nchi la COP28. Huu, kulingana naye, ulikuwa mkataba wa kupanda miti bilioni 3 kati ya Kenya na baadhi ya mabwenyenye wa Urusi. Anasema aliasi kutia saini. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza la washauri wa kiuchumi la Rais David Ndii sasa anasema kuwa si kazi ya mwanasheria mkuu kutia saini mikataba kwa niaba ya serikali kupitia chapisho kwenye akaunti yake ya X. Ndii alisema ni idara husika za serikali ambazo humwaga wino kuidhinisha makubaliano. Kando na shutuma za kuingilia taratibu za ununuzi, rais huyo wa tano anasemekana kudharau katiba kwa kuwaweka maafisa wa serikali wasiokubalika katika baraza la mawaziri.
To guide the deliberations of this
Mnamo mwaka 2023, Ruto alipiga muhuri kwa washauri wake wakuu kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri pamoja na katibu mkuu wa chama cha UDA wakati huo Cleophas Malala. Washauri hao walihusisha Monica Juma wa usalama wa kitaifa, David Ndii wa uchumi na Harriet Chigai anayemshauri rais kuhusu wanawake.
ourselves to you.
Kulingana na kifungu cha 152(1) cha katiba ya Kenya, baraza la mawaziri linajumuisha rais, naibu rais, mwanasheria mkuu wa serikali na mawaziri wasiopungua 14 na wasiozidi 22. Kama katiba inavyohitaji, baraza la mawaziri lazima lihudumu kwa uadilifu, lakini maswali yanaibuka kuhusu udhabiti wa taasisi zilizo chini ya uongozi huu. Laban Shaban, NTV.